Habari moja.
Habari gani tena mdogo wangu?
Kisula anataka kuolewa.
Anataka kuolewa tena? Anataka kuolewa na nani tena?
Huyo huyo mwanaume wake wa siku zote anayempenda na ambaye aliyekaa kwenye moyo wake.
Nani?
Awe nani zaidi ya Kichula?
Sina mwanaume mwingine yule.
Tatizo yule kijiji kizima mzuri peke yake.
Kwa uzuri gani aliokuwa nao?
Kwenye mtihani.
Sasa wanaume asinifuate mimi kaza kugombania yeye. Ana nini kama zamani?
Dada.
Sasa hivi unakuja unalalamika tena mwanangu. Muda wote nilikwambia usichelewe kuchota maji kisimani tuje kusaidiana kazi za nyumbani.
Mimi mama naye huo uvivu tu.
Haya, acha kelele basi tuchambue mboga hapo tuende kupika.
Asa mama. Samahani lakini kama nitakosea.
Swala lipi?
Maana nitachokwambia usiniseme.
Sasa nikuseme kwa lipi? Hujasema mwanangu nikuseme. Wazungumza na kusikiliza.
Mwenzio mama, kuna mwanaume nampenda.
Usemaje? Kuna mwanaume unampenda? Nini unazungumza? Eh?
Sasa mama, mimi huyu mwanaume mimi sijampenda mwenzio.
Hujampenda nini? Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini hapa sasa hivi? Unataka kuniambia kitu gani tena? Kuna mwanamume unampenda na wakati unajua wewe ni mchumba wa mtu. Na tayari posa imeshatoka. Leo unakuja kuniambia wewe kuna mwanamume unampenda hivi, unajielewa unachokizungumza mtoto?
Sasa mama, mimi huyu mwanaume mimi sijampenda mwenzio.
Hujampenda nini? Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini hapa sasa hivi? Unataka kuniambia kitu gani tena? Kwa hiyo unataka kunivuruga akili yangu? Kwa nini?
Nimekwambia usiniseme, mimi simtaki yule.
Kelele huko!
Ah.
Mwangalie Kisula. Kisula wewe. Subiri uone. Nikimaliza kazi zangu hapa nitakuta.
Mida. Sitakuita lakini.
Una shida gani wewe?
Ah, Mida. Kwani ugomvi?
Nimekwambia kila siku sitaki unisumbue.
Ah. Mida, mpana leo.
Dakika hii nakusikiliza.
Vipi kuhusu jibu langu?
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba sikupendi na sikuhitaji?
Hamida, hakuna mwanamke yoyote katika kijiji nampenda zaidi yako. Hamida, nakupenda sana Hamida. Haki ya Mungu nakupenda.
Hebu acha kumwambia Mungu wako wewe.
Sasa nisemaje kitu nakupenda jamani? Mimi nakupenda.
Sikupendi.
Hakuna mwanamke yoyote nampenda kijiji hiki zaidi yako Hamida. Mimi nakupenda Hamida. Please nakuomba my dog. Nakupenda. Hebu nionee huruma.
Naomba sikupendi na sikuhitaji. Umenielewa wewe? Wewe unachelewesha. Sikupendi, sitaki.
Hamida. Hamida. Hamida!
Kisula, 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 oh.
Vipi, mbona hivyo? Vipi, mbona hivyo? Kuna tatizo?
Liko tatizo.
Ah. Sasa sikiliza. Hebu kwa tafute sehemu kwanza tukae tuongee. Sijui nafanya sawa. Hebu njoo kwanza kwa hapa niambie vizuri. Shida nini? Ehe, vipi tena mbona unalia? Shida nini?
Mama amenisema.
Amekusema kuhusu nini tena?
Amenisema kwa sababu hataki niolewe na wewe, anataka niolewe na mwanaume wa mjini.
Hivi wazee wako wana nini hawa? Eh? Mbona kila siku hawaishi kunichukia, hawaishi visa na mimi? Kwa nini nimekosa nini hawa wazee?
Mimi hata sijui.
Kwa hiyo wewe umekubali kuolewa?
Sijakubali.
Kwa hiyo wewe umewajibu nini kuhusu hili?
Nimewajibu mimi simtaki.
Unajua inaumiza sana.
Wao wananiambia ni mimi nikaolewe mjini, nisiolewe hapa. Na mimi yule kule simtaki, nakutaka wewe.
Ah! Hii sasa hii imekuwa too much. Yaani imekuwa too much. Sasa sikiliza. Sababu unaona kama mazingira yenyewe hapa hata sio mazuri. Cha kufanya wewe nenda nyumbani, sawa? Baadaye ukipata muda njoo ili tuongee vizuri tujue tunafanyaje.
Ah, kweli.
Vipi?
Umeona yule mama?
Ehe.
Ameshatuona, anaweza kaenda kumwambia kaka yule.
Ah, kweli maana kaka yako yule jinsi alivyomuuni yule. Sio poa, anaweza akaja hapa kaja kuliambisha. Cha kufanya wewe nenda nyumbani, sawa? Alafu baadaye tutawasiliana, sawa? Hebu tuende kusindikiza.
Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, natoka zangu huko polini, dada yako Kisula nimemkuta polini na Kichuya.
Dada yangu?
Dada yako wewe, sijui anafanya nini huko polini na Kichuya.
Dada yangu mimi?
Dada yako wewe.
Ah, yaani mtoto atafuta majanga kweli rafiki yangu ana. Nipeleke kwanza.
Haya twende.
Mimi mpaka jenga sipendi kabisa.
Nakwambia nimewaona, twende. Twende kwa macho yangu nimewaona nakwambia. Wapo huku nimewaona. Nimewaona nakwambia walikuwepo hapa. Twende nimewaona nakwambia. Walikuwepo hapa nakula mabusu.
Mama chizi eh.
Mwanaume nimechanganyikiwa.
Kwani?
Na akili zangu. Sijui unanielewa? Dadako nimemkuta hapa akiwa anakula mabusu na Kichuya. Alikuwa mmoja Kisungula kaka hapa, Kichuya kaka hapa. Walikuwa kila mabusu.
Yaani wewe nilikuwa nakuheshimu na kukuona mtu wa maana sana.
Kwa nini unasema mtu wa maana?
Yaani wewe umetoa kule kazi zangu za maana, nilikuwa nafanya vitu vya maana kule, umeleta huko kwa
Wakiwa wamekaa hapa, Kisungula kaka hapa, Kichuya kaka hapa, wakiwa wanakula mabusu.
Kumbe unajua eh? Sangwa nikuone.
Kaka. Hivyo tangu kufikia hapa muona mama?
Unaniuliza mama mimi nimemuona. Wakati wewe ndo swaiba wake wa kupanga na wa kupangua. Unaniuliza mimi tena?
Sasa mimi si nimekuuliza. Mimi mwenyewe sijamuona mama. Labda najua mwenzangu ulipotoka hapo umemuona njiani au kuna kitu chochote kukwambia, maana mimi hapa tangu aondoke sijamuona.
Labda ameenda kwenye vikoba vyake.
Vikoba? Vikoba tangu alivyoondoka mpaka dakika hii. Vikoba gani? Mpaka saa hizi, yani toka alivyoondoka. Mimi nikajua labda mwenzangu ulipotoka hapo umegumiana naye njiani au umemuona.
Alafu ujue kweli. Kwa hiyo yeye hajakuaga kusema anaenda sehemu yote.
Yaani mimi hajanipa taarifa. Yaani hiyo anaondoka mimi sijamtia macho.
Hebu subiri kwanza.
Asa nenda.
Subiri.
Nenda. Mimi nakwambia tukamtafute mama, wewe nenda subiri. Haya.
Unachungulia nini? Yaani Kisula mwanangu, wewe unielewi mimi wewe Kisula. Wewe unatafuta mimi babako anitie makofi siku moja humu ndani eh? Si ndio? Mama nini? Hebu njoo kae chini hapa. Nakutafuta mimi muda wote unaletea ukindu wangu. Nimeuona mmoja tu, mwingine sijui iko wapi.
Ipo kule.
Kaa hapo chini, ipo kule, ipo kule, ipo wapi? Haya, ulikuwepo wapi? Nilijua hiki. Kimya chote hiki. Na nikajua uko huko kwa mpumbavu mwenzio. Na hili swala babako akija kajua. Kisula. Yaani mpaka usiku ndani mkute babako mimi ananitia makofi. Wewe na Yesu ndio utalizika na roho yako. Haya, babako mfano ndo angekuja kukuta umezurura na ameshakukataza muda mwingi tu. Hataki uzurure. Kumbuka wewe mchumba mtu sasa hivi Kisula. Kuzurura kuna maana gani? Eh? Nasikiza nikwambie. Ili swala sitaki babako ajue. Sawa? Nahitaji iwe siri.
Siri?
Wewe vipi?
Ah, fresh brother.
Eh, vipi?
Oa msala ko.
Msala gani?
Ah, nimekutana na dembo papa mitaa kati sijui mama gani ule. Mimi nalima zangu kibarua pale. Anifuata anambia oh.
Hebu tuliza mapepe kwanza babu, hebu nielekeza vizuri.
Nimekutana ndugu yako Kisula sijui na Kichuya wanakula kisi. Tumefika mpaka kule simoni Kisula wala Kichuya. Yaani kufa mimi nimeua.
Kisula, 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 oh. Kisula, Kisula. Najua tatizo ni wazazi wako hawataki niwe wako, ila nakupenda. I love you.